Ninaomba kuwasilisha taarifa fupi ya mradi wa DMDP kwa niaba ya mtendaji mkuu wa TARURA. Mheshimiwa Waziri, mradi wa DMDP awamu hii ya pili ni mwendelezo wa mradi ule wa awamu ya kwanza ambao ulitekelezwa katika halmashauri tatu za Temeke, Kinondoni pamoja na Ilala, ikiwa na lengo la kuboresha miundombinu mbalimbali ndani ya jiji, yani kwa maana ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia kuimarisha uwezo wa taasisi zinazotekeleza mambo mbalimbali ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri, mradi huu wa DMDP awamu ya pili kama nilivyokwisha kusema unaenda kuendelea pale ambako mradi wa awamu ya kwanza uliishia. Na sote tunafahamu Mheshimiwa Waziri kwamba mradi ule wa awamu ya kwanza ulifanya kazi kubwa katika jiji la Dar es Salaam, ambapo zaidi ya kilomita 207 za barabara kwa kiwango cha lami zilijengwa, lakini pia tulijenga kilomita 75 za mifereji mikubwa ya maji, na pia tulijenga zahanati moja ya Buza, lakini pia tulijenga baadhi ya maeneo ya wazi kwa maana ya kuyalinda, likiwepo eneo hili kwa hiyo fence ambayo unaiona pamoja na mambo yote ambayo yamefanyika ndani ya eneo hili la Mwembe Yanga. Lakini pia tulinunua magari ya kuzolea taka, gari 20, zile gari kubwa za kubebea taka. Na pia tulijenga vile vizimba vya kuhifadhia taka, vizimba 65. Tulijenga madaraja 20 pamoja na mabox culverts. Mheshimiwa Waziri, takriban wananchi milioni 3.5 walifaidika katika ule mradi wa DMDP awamu ya kwanza. Na sasa tunakwenda kutekeleza mradi huu wa DMDP phase ya pili ambao sasa utakwenda kutekelezwa katika halmashauri zote tano za mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana ya Ubungo, Kigamboni, Ilala, Temeke pamoja na Kinondoni. Katika mradi huu tunatarajia kujenga zaidi ya kilomita 250 za lami za barabara kwa kiwango cha lami. Lakini pia tunakwenda kujenga mifereji mikubwa ya maji yenye urefu wa kilomita 90. Na tunakwenda pia kujenga masoko 18. Lakini katika hili Mheshimiwa Waziri, tunayo historia ya masoko ambayo tuliyajenga kwenye mradi wa DMDP awamu ya kwanza. Kwa sasa hivi approach yetu itakuwa ni tofauti, tutakwenda kuendeleza yale masoko ambayo tayari yanafanya kazi ili kuepuka changamoto ambayo ilijitokeza wakati wa mradi wa DMDP awamu ya kwanza. Na mradi huu utagusa kata zote 72 za mkoa wa Dar es Salaam, na tunatarajia watu wasiopungua milioni 4 watanufaika na mradi huu. Mradi huu ni wa mkopo kutoka Benki ya Dunia, mkopo wa masharti nafuu ambayo ni dola milioni 38 sawa na trilioni 1.182. Lakini katika hizi kuna dola milioni 53 ambazo ni ruzuku kutoka serikali ya Uholanzi ambayo ni sawa na bilioni 143. Mradi huu Mheshimiwa Waziri ulianza mwezi Mei mwaka 2024 na unatarajia kutekelezwa kwa muda wa miaka 6. Na umegawanyika katika makundi manne, na kundi la kwanza ni hilo ambalo nimelisema la ujenzi wa miundombinu ambayo tayari nimeshaisema, lakini pia kuna suala la uimarishaji wa usimamizi wa taka ngumu. Mheshimiwa Waziri, usimamizi wa taka ngumu ni muhimu sana kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa sasa taka ngumu zinatupwa katika dampo la Pugu ambalo liko mbali. Nje ya hapo watu wanatupa taka kwenye mifereji au kwenye mito au kwenye maeneo mbalimbali ambayo sio rasmi, na hivyo kusababisha mji wetu au mkoa wetu wa Dar es Salaam kuonekana kuwa mchafu.
Kwa hiyo katika mradi huu tunakwenda kuboresha na kuimarisha miundombinu mbalimbali ya ukusanyaji taka ngumu, ikiwepo kujenga madampo ya kisasa matatu, lakini na barabara na mifumo yote ya usimamizi wa taka ngumu. Hapo tumetenga karibu bilioni 108 kwa ajili ya dola milioni 108 sawa na bilioni 290 kwa ajili ya usimamizi wa taka ngumu. Mheshimiwa Waziri, naomba nitoe sasa utekelezaji wa mradi huu. Kwa sasa utekelezaji upo katika hatua ya manunuzi ambapo wakandarasi na wataalamu washauri wa ujenzi wa barabara ambao mikataba jumla ya 19 ya awali zimeshatangazwa na hatua ziko katika hatua za mwisho za manunuzi. Zabuni 8 kati ya hizo 19 zipo tayari kusainiwa leo Oktoba 24 na jumla ya kilomita 63.66 katika hii mikataba 8 ambayo itasainiwa leo ndio zitakwenda kujengwa. Na gharama ya miradi mikataba yote hii 8 yenye inayokwenda kujenga kilomita 63.66 ya barabara ni bilioni 190 na milioni 40. Mikataba mingine 11 iliyobakia itasainiwa katikati ya mwezi wa Novemba, yani kati ya tarehe 10 mpaka tarehe 15 mwezi wa Novemba, na mikataba hii ina jumla ya kilomita 104 za barabara ambazo zitakwenda kusainiwa pia tarehe hiyo, na gharama yake ni bilioni 262 465 283. Kwa hiyo taratibu za manunuzi ziko katika hatua za mwisho na tunatarajia wakandarasi watakuwa site kuifikapo mwezi Disemba. Mheshimiwa Waziri, naomba tu nitoe kwa ufupi orodha ya barabara ambazo zinakwenda ambazo ziko kwenye mikataba ambayo inakwenda kusainiwa leo. Nalo jiji la Dar es Salaam ambayo ni barabara ya Kitunda Kivule Msongola yenye jumla ya kilomita 9 na gharama yake ni bilioni 30 milioni 368 laki 3 na 83 159, na mkandarasi anayekwenda kusaini mkataba huu ni Jiangxi Geo Engineering Group Corporation ya kutoka China. Na mkataba mwingine ni katika manispaa ya Kinondoni ambapo ni ujenzi wa barabara zifuatazo: Tegeta Silver, Mivumoni, Binti Matola, Amiri Leni 3, Togo, Togo 2 pamoja na Togo 3. Zote zina jumla ya urefu wa kilomita 9.16 na gharama yake ni bilioni 22 na milioni 9 na 28,539.79, na mkandarasi anayekwenda kusaini mkataba huu ni MS China Roads and Bridge Corporation pia kutoka China. Mkataba unaofuata ni wa manispaa ya Ubungo ambapo kuna ujenzi wa barabara ya Msumi yenye kilomita 9.83 yenye thamani ya shilingi bilioni 19 milioni 503 milioni 501 676 653, na mkandarasi anayekwenda kusaini mkataba huu ni MS China Roads and Bridge Corporation kutoka China. Mheshimiwa Waziri, mkataba wa tatu katika manispaa ya Ubungo ni ujenzi wa barabara za Posta Matembe, Tebofu, Tegesera, Ubungo NHC, Msikitini, Sinza KKT pamoja na Juma Ikangaa. Zote hizi zina urefu wa kilomita 4.83 na zina thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 17 milioni 359 laki 856 na 649, na mkandarasi anayekwenda kusaini mkataba huu ni MS Jiangxi Geo Engineering Group Corporation kutoka China. Mheshimiwa Waziri, kwa upande wa manispaa ya Temeke Tuna barabara za Ndunguru na barabara ya Masaki na barabara ya Maandazi na kuna madaraja ya miguu cha Urembo 1 na cha Urembo 2. Barabara hizi jumla zina urefu wa kilomita 7.55 na zina gharama ya jumla ya shilingi bilioni 27 milioni 107 laki 955 182.26, na mkandarasi anayekwenda kusaini mkataba huu anaitwa CRJE Limited kutoka China. Waziri, mkataba mwingine kwa upande wa manispaa ya Temeke ni ujenzi wa barabara za Songa Mbele, Mwakalinga, Malkas, Majimaji, Magorofani, Igome, Diwani, Keko Machungwa pamoja na Basiri, ambayo jumla zina urefu wa kilomita 5.49 na zina gharama ya jumla ya shilingi bilioni 22 900 milioni 917 laki 5 na 99 279.03, na mkandarasi anayekwenda kusaini mkataba huu ni MS CRJE Limited kutoka China. Mheshimiwa Waziri, kwa upande wa Kigamboni tuna barabara za Full Shangwe, Ibada Plot, Lingia Nyakawale, Gofigo Shangwe na Mzimbini Primary School. Zote hizi zina urefu wa kilomita 10.48 na zina jumla ya gharama ya shilingi za Tanzania bilioni 25 milioni 220 na laki 2, na mkandarasi anayekwenda kusaini mkataba huu ni MS China Road and Bridge Corporation kutoka China. Na mkataba mwingine kwa upande wa Kigamboni ni barabara za Dege Mbutu, Atani Dege pamoja na Machava Njama. Hii Machava Njama, lakini pia kuna mtaa wa Maji Posta, kuna barabara ya Orasa, alafu kuna Mzee Msomi, alafu kuna Polisi Pikori. Zote zina urefu wa kilomita 7.3 na gharama yake ni jumla ya shilingi za Tanzania bilioni 25 milioni 555 laki 6 na 62 467.7, na mkandarasi anayekwenda kusaini mkataba huu ni MS Group 6 International Limited. Mheshimiwa Waziri, kwa kumalizia, naomba tu nitoe highlight ya mikataba ile 11 ambayo tunatarajia pia kuisaini tarehe 10 mpaka 15 mwezi wa 11 kulingana na ratiba tuliyoiweka. Na mikataba hii iko 11, ina mkataba mmoja wa Kinondoni na kuna mkataba mwingine miwili ya upande wa Ubungo na kuna mikataba mmoja wa mikataba minne ya upande wa Ilala kwa maana ya DCC. Alafu tuna mikataba miwili kwa upande wa Temeke, no, mikataba miwili kutoka kwa upande wa Temeke na tuna mikataba miwili mingine kwa upande wa Kigamboni. Kwa hiyo jumla ya hizi barabara zote tutakazozijenga zinakuwa takriban kilomita 250 na tunatarajia ujenzi wake ukamilike ndani ya miezi 15 kuanzia mwezi Disemba mwaka huu 2024. Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha.